Tukija kwenye heka heka ya leo inatokea Morogoro. Huko bwana, kuna tukio la kusikitisha limetokea baada ya baba mzazi kumbaka mtoto wake wa miaka 2.
Mhm. Mm.
Baba mzazi ndo yale yale tunayosema kila siku, adui wa mtoto yuko naye karibu.
Mm. Eh, ndio.
Jana ilikuwa kwa mama.
Mtu ambaye jana ilikuwa mama wa nyumba ya jirani kambaka mtoto wa miaka 12.
Mm.
Leo baba
Leo baba kambaka mtoto wa miaka 2 wa kwake mwenyewe.
Wa kwake mwenyewe.
wa kwake mwenyewe.
Ehe, sasa unajua kuna vitu vingi vinasemwa. Unajua kwa sababu mke wake amejifungua, yuko kwenye kipindi cha uzazi, ananyonyesha mtoto.
Kwa hiyo
Sijui sasa mwingine yani anaweza kuhisi labda baba kaona mama yuko kwenye uzazi na nini, labda huduma nyingine hajazipata ndio maana kaamua kufanya hivyo. Lakini pia vile vile kuna tetesi kwamba kuna imani nyingine imeingia ya kishirikina kwa ajili ya kupata utajiri.
mm.
Yote yanazungumzwa hayo.
Mm.
Lakini Merina, mwakilishi wetu kutoka Morogoro, alizungumza na mama kuhusiana na tukio jinsi lilivyokuwa, na mama akaelezea kwamba baba aliwahamisha watoto kutoka chumba ambacho wanalala. Yaani mama alikuwa analala kwenye kitanda chake na mtoto mchanga, watoto wanalala kwenye kitanda kingine na yeye. Alafu baba siku akamwambia kwamba hawa watoto ngoja nikalale nao kwenye chumba kingine ambako kuna mtoto mwingine alikuwa ameondoka. Kwa hiyo baba ndo akaenda huko akafanya hilo tukio. Sasa msikilize mama aelezee jinsi mambo yalivyokuwa.
Akaniambia, Mama Jasi, wa watoto mimi na nao chumba kile alichokuwa analala Ibrahimu hiyo juzi tarehe 6 Jumamosi. Nikamzuia, nikamwambia haiwezekani kuondoka nao. Kama wewe unaenda kulala iko chumba kingine, kalale wewe, au watoto niachie. Akazuia, akasema kwani una wasiwasi na mimi gani? Na wakati watoto hao mimi ni wa kwangu. Kwa hiyo naendelea kulala nao. Mbona siku zote hapa tunalala chumba kimoja, ila mimi nalala nao, mimi wa watoto, wewe unalala kwako na mtoto huyo. Kwa sababu mkilala humo kitandani, hao watoto ni walalawi, watamuumiza mwanangu. Nikamwambia waache walale huku huku, hawatoweza kumuumiza mtoto kwa sababu mimi mwenyewe nipo makini, lakini kazuia. Kwa kuwa baba yao sikuwa na wasiwasi naye. Nikamwacha akaondoka nao Jumamosi, nikalala nao chumba kingine, yani ni nyumba moja ila chumba kingine. Sasa Jumapili usiku kuamkia jana Jumatatu, yani usiku majira kama saa 7, kwa kukisiria nilikuwa sina saa manake. Majira kama saa 7 ya usiku. Yani nimestuka hivi mtoto huyo analia, namnyonyesha mwanangu, nikasikia sauti kali chumba kile kingine ya mtoto analia huko anasema naye. Sasa mimi nikamuuliza, wewe vipi huyo mtoto uko chumbani? Akanambia, oh, amenyija huyu mtoto. Mbona hajazoea hiyo tabia? Hata siku moja akitaka anasema, akitaka kukojoa anasema, kwa nini? Akanambia, oh, namshangaa mimi mwenyewe sielewi. Mimi ndio nilipotoka hapo nikaenda kile chumba. Nikaamua nimchukue mtoto wangu, lakini alinizuia. Akanambia haiwezekani kumchukua, wewe muache tu nilale naye huku. Nikamwambia a, mwache nimchukue niende naye kule, mtoto analia sana.
Kwa hiyo mama akamchukua mwanae kwenda kulala naye chumbani kwake akiwa hajagundua chochote. Umeelewa eh? Pamoja na kwamba alimchukua mtoto akiwa analia, amemweka kitandani amelala, lakini haku note kitu kwamba mwanae labda kuna jambo lolote amefanyiwa.
Mhm.
Ehe, mpaka baadaye alipokuja kushtuka sasa kuona kwamba mtoto yuko vipi.
Nikamchukua nikarudi naye kule, nikamlaza hivi mwanangu. Kidogo akatoka yeye, oh, mlete huyo mtoto, nikamlaza kule, nikamwambia wewe muache hapa hapa. Sasa kweli nikakaa pale na yule mtoto, nikafunika wanangu shuka hili moja. Sasa huyu alipokuwa analia anasumbua tena huyu mdogo. Ikabidi mimi nifunue ile shuka, nimbadilishe, nimchukue mtoto nimbadilishe. Ndio nilipomshtukia yule mtoto, yani ameloa kabisa. Ameloa yani atazamiki. Sasa nikajiuliza kwani kitu gani? Ikabidi nimuite mwenzangu. Nikamwambia bwana uje muangalie huyu mtoto. Akaja pale akamwangalia, oh, kwani hiki nini? Ugonjwa gani? Mimi mwenyewe hata sielewi kwa kweli. Kwa hiyo ugonjwa labda kesho nimpeleke hospitali. Nikamwambia hospitali gani? Ndio akasema oh, tumpeleke hospitali ile ya Kilakala pale. Ya nani? Ya Matineti pale Kilakala. Nikamwambia haiwezekani, huyu mtoto anatakiwa usiku ukicha tumbebe tumpeleke nani hospitali ya kata Kiloka. Akabishabisha pale, nikamwambia haiwezekani, tuende huko huko Kiloka. Kweli usiku ulipokucha kaenda kunawa, aliporudi pale akataka amchukue huyo mtoto kinguvu aondoke naye hospitali yalo. Sema yeye, nikamwambia hapana, ngoja tuende Kiloka. Kweli kakubali. Sasa ikabidi mimi hapa nikaenda kumfuata mamangu mdogo. Mama mdogo, njoo niangalizie mwanangu. Kweli mama mdogo akaja pale akamwangalia mtoto akasema, huyu mtoto huu, ili tatizo ni la hospitali kweli, sio la kulinyamazia. Mimi mwenyewe silifahamu vizuri tatizo kama hili. Kweli mama mdogo akambeba yule mtoto na mimi nikambeba huyu mdogo, tukaondoka hospitali. Yeye tulimwacha nyumbani. Alipotoka nyumbani akaja akatufuatilia kule kule hospitalini. Kweli tukafika hospitali pale tukakaa foleni, Tukaja tukaingia kwa daktari, nikajielezea pale ilivyotokea. Sasa dokta akanyanyuka pale, akawaita madaktari wengine pale, wakaja manesi wale, wakamkagua mtoto, ndo akagundua amebakwa na kulawitiwa.
Mtoto wa miaka 2. Baba
Kwa mama mpaka wanakwenda hospitali hakugundua.
mama pamoja na bibi hawakugundua. Yani kitu yani hawakutegemea kama babake anaweza akafanya kile.
Lakini hata mimi nawaelewa. Ndio maana hata lile wazo halikuwepo.
Halikuwepo kabisa. Na ndio maana wakanashangaa, mbona mtoto anatoka hivi vitu, ni ugonjwa gani?
Labda wakahisi ni ugonjwa.
Ehe. Mbona hivi vitu mtoto vinamtoka? Kwa hiyo kumpeleka hospitali baada ya daktari kumwangalia vizuri ndio akamwambia mtoto ameingiliwa. Tena kwa na kulawitiwa pia. Tunaye kamanda wa polisi Merina aliongea hapa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbard Mutafungwa ambaye amelifafanua vizuri kabisa tukio hili.
Yes, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio baya na la kusikitisha ambalo amelifanya mwanamume mmoja mkazi wa hapa manispaa ya Morogoro kwa mtoto wake wa kike, mtoto wake wa kuzaa. Ni kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2019 majira ya saa 7 za usiku huko katika kitongoji cha Kimangakene ambacho kipo kata ya Kiloka wilaya ya Morogoro, binti mwenye umri wa miaka 2 mkazi wa huko Kiloka ambaye anaishi na wazazi wake wawili, yani baba na mama. Binti huyo jina lake sitalitaja kwa sababu za kimaadili. Aliingiliwa sehemu zake za siri mbele na nyuma na baba yake mzazi aitwaye Saidi Kasti mwenye umri wa miaka 35, mkulima na mkazi wa Kiloka. Mtuhumiwa alimfanyia mtoto wake huyo wa kike kitendo hicho nyuma na mbele usiku akiwa amelala naye kitandani, wakati mama wa mtoto huyo akiwa amelala chumba kingine ambapo alikuwa ana mtoto mchanga.
Kamanda mkuu wa Morogoro anasema chanzo kinachunguzwa, lakini imani ya kishirikina ilikuwa imeingia hapo.
Kiini cha tukio hili bado tunachunguza, ingawa taarifa ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa ndugu wa karibu ni kwamba na mashahidi mbalimbali ni kwamba bwana huyu amefanya tukio hilo kutokana na imani za kishirikina ili aweze kupata utajiri kupitia shughuli zake mbalimbali anazofanya. Kwa hiyo mwanamume huyu tumemshikilia na anaendelea kuhojiwa katika kituo cha polisi Morogoro. Binti huyo ambaye ni mtoto mchanga wa miaka 2 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro akifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu. Jeshi la polisi tunapenda kutoa wito kwa wakazi wa manispaa Morogoro na mkoa mzima wa Morogoro kuacha imani potofu hizo za kishirikina. Tunasema sisi jeshi la polisi kwamba utajiri mtu yoyote ataupata kupitia kufanya kazi. Ni kazi tu ndio itakayomtoa mtu aondoke kwenye eneo fulani la maisha na kwenda katika kiwango kingine cha maisha. Kama ni mkulima utapata mazao kupitia kuchapa kazi. Kama ni mfanyabiashara utapata mafanikio ya kibiashara kupitia uadilifu, kupitia kufanya kazi kwa bidii. Mimi ni waombe waache hizo mila potofu ambazo haziwafikishi popote.
Basi ndo hivyo, tukio hilo limetokea Morogoro. Mtoto mpaka sasa hivi tunavyozungumza yuko bado katika hospitali ya mkoa anatibiwa kutokana na jambo ambalo lilitokea.
Tumempokea mtoto ambaye mtoto huyu ametokea Kiloka, ameletwa na bibi yake akiwa inasemekana kwamba amefanyiwa tendo la kubakwa. Kwa hiyo hospitali imempokea na inaendelea kumfanyia uchunguzi ili kubaini kama amebakwa au la. Hali ya mtoto inaendelea vizuri.
Mia sana na sikuweza, yani haikuniingia akilini kama hili tukio limetokea kweli. Ndipo nilipoungana na kakangu huyo kumkimbilia dadangu kwenye tukio lilipotokea. Tulipofika pale, kusema ukweli, tuliwafika wote tukawauliza, wakatueleza kama walivyoelezea kweli. Madaktari wakampima, akaonekana mtoto kaharibiwa njia zote mbili.
Umeona utaratibu, tukaambiwa tuelekee hospitali kubwa mjini. Tukaambia basi haina shida. Kweli tukaungana na shemeji yangu huyo, tukampa maneno laini ili kuweza asiweze kutukimbia tuyote kwenye tukio ili tumsalimishe sehemu husika.
Sawa sawa.
Tuwape pole tu, mimi sina hata cha kusema.
Kwa kweli ni pole tu kwa mama na mtoto wake na familia kwa ujumla. Kina baba sijui hata wana matatizo gani.
Sijui.
Mpaka tunachoka.
Sijui yani wanapatwa na jambo gani.
Mpaka tunachoka kuongea.
Bah. Ase.